Wizara ya Maji ikubali kubadilika, na huo ndio msimamo. Lazima tukubali kubadilika, teknolojia zitumike kufanya mageuzi na mapinduzi ya mafanikio katika sekta yetu ya maji. Kwa mfano, ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, ni haki yake, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia maji ili kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi. Lakini tunaangalia, je, ulipaji huo wa maji upoje? Wakati mwingine unakuta malalamiko, mwananchi anabambikiziwa bili za maji. Kwa hiyo mwarobaini, naamini na nitaendelea kuamini, mwarobaini wa mambo haya ni kwenda kwenye prepaid meter. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, sisi Wizara ya Maji ni kwenda kwenye utekelezaji prepaid meter. Naenda kwenye prepaid meter, tuanze kuwafungia taasisi, tuende kwa wananchi na tutafute mita ambazo zenye teknolojia rahisi na upatikanaji wake ni rahisi na gharama zake pia ziwe nafuu, kumsaidia mwananchi kuondoa changamoto ambazo hazina ulazima. Hatuwezi kukubaliana mpaka sasa eti tuende na malalamiko kama na kwamba amekosa suluhisho ya ubambikiaji wa bili za maji. Kwa hiyo prepaid meter ni muarobaini hasa mabambikizi ya bili za maji. Mwananchi anataka maji 10,000, atanunua maji yake 10,000. Yakiisha hakutakuwa na ugomvi, atanunua mengine. Kwa hiyo huu ndio uelekeo. Lakini prepaid meter yetu lazima iende mbali na iboreshwe zaidi. Kwa mfano, leo mama kule kijijini, wakati mwingine hali zetu za familia zetu tunajuana, anaweza asinunue. Wewe mtoto wake huo una uwezo, hata kama upo nje ya nchi, upo Dar es Salaam na maeneo mengine, unamnunulia, unamtumia unit, yeye anazingiza, mambo yake yanakuwa safi, au unaunganisha moja kwa moja.